Vijana hapa nchini wametakiwa kutambua kwamba nyadhifa mbalimbali za uongozi na wao wana wajibu wa kushiriki katika kuzigombea na sio kuziona nyadhifa hizo kama ni maalum kwa rika fulani. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa Activista Tanzania ambaye pia ni mwanachama wa asasi ya Dira ya Maendeleo ya Vijana ya TYVA Bwana Hatibu Kilenga wakati wa mafunzo ya uongozi kwa vijana kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Tumeona kuna gap kubwa sana la vijana kushiriki. Kuna mwanya mkubwa ya ushiriki wa vijana katika masuala ya uongozi, na kama unavyojua sasa tunaelekea kwenye chaguzi za serikali ya mtaa mwaka huu 2019, lakini mwakani tutakuwa na uchaguzi wa 2020 wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ni wakati sasa mwafaka wa wadau, serikali na watu wengine kushiriki kikamilifu ili makundi yale ambayo ushiriki wao ni mdogo yaweze kushiriki.
Kwa upande wao, vijana wenyewe walioshiriki mafunzo hayo wameeleza kuwepo kwa changamoto zinazowasababishia wao kushindwa kushiriki katika kugombea nyadhifa hizo licha ya kuwa na uwezo na vigezo husika.
Vijana wengi ambao wapo Tanzania ni kwamba wengi wao hawajui umuhimu wa nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa mfano, nafasi za wenye viti wa kijiji. Vijana wengi wamesoma, kwa hiyo wanajaribu kulinganisha elimu waliokuwa nayo na kile cheo cha wenyekiti. Wao wanakichukulia ni cheo kidogo, wakati kile cheo cha wenyekiti ni cheo kikubwa, kwa sababu ngazi ya maamuzi inaanza kufanyika kule chini.
Kuna masuala ya rushwa ambayo sio lazima kwa fedha, ila ni rushwa kwa aina mbalimbali, ila pia majukumu ya kijamii na kifamilia ambayo wanatakiwa wayafanye. Kwa hiyo inakuwa ngumu wao kujigawa.